Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bada pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba sasa hivi wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Young African waliondoka pale DRC ya Congo na tayari wakiweza kujiandaa kwa mchezo wa marejeano ama mchezo wa kuweza kukamilisha katika kundi lao, kundi ambalo wanashiriki Young African katika kombe la shirikisho barani Afrika. Na unafahamu kwamba Young African wapo hapo DRC ya Congo kwa mtanange huo. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Young African Bwana Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake ambacho kitakachoingia katika mtanange huo, huku akiweza kuwakosa nyota baadhi ndani ya mchezo huo, huku sisi tukiweza kusogezea taarifa ya nani na nani ambao watakuwepo katika mchezo huo muhimu kabisa. Sasa kwanza kabisa golini atakuwepo Djigui Diarra, naye atakosekana, ambapo golini atasimama Metacha Mnata. Unafahamu kama Metacha Mnata baada ya kuweza kusajiliwa na kikosi cha klabu ya Young African ameweza kucheza michezo kadhaa katika ubora mkubwa sana, hivyo atakuwepo akisimama golini. Djigui Diarra atakosa mchezo baada ya kuweza kupata kadi mbili za njano ambazo zitamfanya akose mchezo. Kwa hiyo Djigui Diarra hatakuwa sehemu ya mchezo huo, huku beki namba 2 atakuwepo Kibwana Shomari, huku Djuma Shaban naye akikosa mchezo huo kutokana na kadi mbili za njano ambazo aliweza kuzipata. Hivyo katika kikosi mwalimu Nabi ameweza kufanya mabadiliko, beki namba 2 atakuwepo Kibwana Shomari. Beki namba 3 utakutana na si mwingine bali ni Lomalisa Mutambala. Unafahamu kuhusiana na ubora wake, moja kati ya beki za kwenda ambazo zinaweza kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi katika nafasi yake. Kwa hiyo mwalimu anaona nafasi kabisa muhimu ya kuweza kumwanzisha Lomalisa Mutambala. Huku beki namba 4 atakuwepo Dickson Job. Unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo ni tulivu, beki ambazo zina ubora wa kutosha kabisa. Huku beki namba 5 atakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambazo unaweza kusema kama ni kiranja ndani ya uwanja kwa sababu amekuwa na uimara na ubora mkubwa sana. Katika nafasi ya namba 6 sasa atakosekana Khalid Aucho, lakini nafasi yake imezibwa kwa umakini mkubwa sana, huku akiweza kusimama Yannick Bangala. Unafahamu kasi kabisa Yannick Bangala msimu uliopita aliweza kuwa MVP kwenye nafasi hiyo hiyo kama namba 6. Kwa hiyo namba 6 itakuwa imepata namba 6 mwenye uhalisia kabisa, nazungumzia Yannick Bangala. Huku namba 7 utakutana na Jose Ducapel Moloko, nafahamu bora wake, moja kati ya watu makini kabisa katika safu ya ushambuliaji ya Young African kwa sasa. Jose Ducapel Moloko unafahamu bora wake, amekuwa na mikimbio mizuri na kwenda kufanya finishing nzuri ya kuisaidia klabu ya Young African. Huku namba 8 atakuwepo Abubakar Salum Sure Unafahamu nafasi yake na mchango mkubwa sana ambao ameuonesha ndani ya kikosi cha klabu ya Young African baada ya kuweza kutua ndani ya kikosi hicho, huku unafahamu kabisa namba 9 atakuwepo Fiston Kalala Mayele. Unafahamu bora wake, moja kati ya wafungaji bora kabisa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Fiston Mayele unafahamu kabisa nafasi yake, amekuwa ni moja kati ya msaada mkubwa kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, hivyo atakwenda kukutana na Wakongo wenzie pale Lubumbashi DRC ya Kongo. Huku namba 10 atakuwepo si mwingine bali ni Stephane Aziz Ki. Unafahamu bora wake, moja kati ya viungo bora kabisa ambao aliweza kusajiliwa kwa mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Namba 11 atasimama si mwingine bali ni Kennedy Musonda. Unafahamu bora wake, moja kati ya watu bora kabisa msimu huu. Hivyo basi wanaokosekana katika mchezo huu ni BM3 Bernard Morrison pamoja na Yannick, hapa anazungumzia Khalid Aucho, Djigui Diarra watakosekana, na hao ndio watakuwepo katika mchezo huo katika kikosi cha Yanga dhidi ya TP.